Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Angel TV.
Wafanyabiashara wananiambia wanachajiwa kodi kubwa. Kuna mtu anachajiwa sio bilioni 300, baadaye anaambiwa tukae pembeni, lete 160 ya kwetu, 40 ya serikali. Nikamwambia kuna shida hapa. Rais akasema nimekusikia. Akawafika pale akasema ninamwagiza kamishina wa TRA ndani ya siku 2 hawa amekuja hapa Tunduma kutatua matatizo ya wananchi. Kamishina akafika baada ya siku ya 3. Alipofika hapa watu wameshushiwa kodi hapa mpaka hawataki kusema. Kuna watu walikuwa wanadaiwa bilioni 48 wameshushiwa mpaka milioni 12. Kuna watu walikuwa wanadaiwa milioni 300 wameshushiwa kodi mpaka milioni 60. Kila mfanyabiashara amepata hiyo faida. Sasa kwa nini usiwe na mbunge makini ambaye ataweza kuwasaidia wananchi wake? Na mimi niwaambie kitu kimoja. Hakuna faida katika jimbo kama unapokuwa na mbunge ambaye ana uhusiano wa moja kwa moja na rais. Kwa sababu hii ndiyo faida ya kwenu nyinyi wananchi. Hebu niambieni hapa, kuna tatizo gani Tunduma ambalo mimi Silinde nikiwa mbunge nitashindwa kulitatua hapa? Niambieni ni lipi? Kwa sababu nitakuwa ndani ya CCM, nitakuwa ndani ya serikali, nitakuwa mbunge mwenye ushawishi, nitakuwa mbunge mwenye nguvu, kwa sababu mimi nataka hapa nikimaliza miaka 5 kila mtu aseme Simba ni mbunge ambaye hatujajuta kumchagua. Na hii kazi mimi naiweza, kwani uongo? Nipeni, hamtajuta. Hakuna mwananchi atajuta mimi kuwa mbunge wa jimbo la Tunduma. Na ninachotaka kukifanya nikiwa mbunge ni kuhakikisha wale wote ambao watakuwa wameninyima kula wajute kwa kuto kunichagua, yaani wawe wanajuta. Nataka kuacha alama ya mfano. Vile visima ni vya mtoto vile, na kuja kumwaga maji, wacha maneno hayo. Hiyo ndio kazi ninayokwenda kuifanya. Na ndio maana sikilizeni. Ndio maana hata kile chama changu cha zamani hawana ajenda. Kwenye mkutano wana ajenda hii, na ajenda yenyewe ni Silinde. Wakilala, jamani Silinde, Silinde baba we, Silinde we, Silinde. Silinde ni kama maji, usipoyaoga utayanywa tu, si ndio? Mimi hapa sina muda wa kujibu. Nawasikia, oh Silinde msaliti, nikiwauliza nimewasaliti nini? Nimewasaliti nini? Hawawezi kujibu. Hii hapa, sikiliza, hii hapa ni sawa na ile una mke wako unampenda alafu umemwacha, roho inakuuma, ndio unaanza kutoka, ndo kama hii hapa. Simba oye! Na wanajua wamepoteza chombo, kwani uongo? Mimi nikiwa Chadema nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema kwa miaka 8. Nimekuwa mjumbe wa sekretariat ya taifa kwa miaka 8. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu, mkutano mkuu wa taifa kwa miaka 10. Wale wanaoandika ndio nimekuwa katibu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa miaka 8. Ni kichwa kweli kweli. Kwa hiyo wakawa wanajua hii mwamba ndio nilikuwa nawaandikia hotuba mle ndani, nafanya mambo mengi. Sasa mwamba ameondoka, roho imewauma bwana, sio kidogo, roho imewauma. Sasa unaweza kubaki wapi na watu ambao hawana mwelekeo? Hauwezi. Lakini niwaambie hivi, naomba niwaambie kitu kimoja. Unaweza kuhangaika kupandikiza chuki dhidi ya Silinde. Unaweza kuimba chuki kila mahali mtu unapomkuta, lakini huwezi kuzuia baraka za Mwenyezi Mungu juu yangu. Huwezi. Huwezi. Kama ipo ipo tu, si ndio? Na imeshakuwa, si ndio? Tarehe 28 saa 2 usiku tutakuwa tunapiga hapa kigelegele na ng'ombe tunachinja.
Nasema haya, hawa wanasema eti wataleta fujo. Wewe subutu, nani ana ubavu? Nani? Mimi nawajua nje ndani. Nimekaa nao huko ndani. Nichanganye hapa nilipo, nachanganya mbinu za upinzani za chama tawala na dola. Wanatoka wapi? Wanatokea wapi? Hata nyinyi mnajua wanapona wapi? Tarehe 28 wanapona wapi? Na nataka niulize, mnapitia tundu gani? Lipi? Maana yake walipolala wao, mimi ndipo nilipoamkia. Hii hapa biashara hapa tunamalizia biashara ya kidemokrasia tu. Uchaguzi lazima ufanyike baada ya miaka 5, lakini kazi imefanyaje? Simba ndio mbunge wa nini? Alafu nisikie kuna mtu analeta fyoko fyoko hapa. Simba oye! Simba oye! Kwani uongo? Kiukweli najua, kiukweli. Najua vijana wangu wengi wa Chadema watanipa kura. Najua. Kwa sababu wanajua moja ya kitu ambacho niwahakikishie, nitakavyokuwa mbunge wa Tunduma, hakuna kijana atateseka hapa. Hakuna, awe wa CCM au wa Chadema, hakuna. Nitakavyokuwa mbunge, utengano hautakuwepo Tunduma. Hakuna, hautakuwepo, haupo. Sitakubali. Mwana CCM na wana Chadema wote mtakuwa ndugu wa moja. Sitaruhusu roho ya utengano. Nataka kuirudisha Tunduma niliyokuwa naifahamu mimi miaka 10 iliyopita. Sitaruhusu uonevu wa aina yoyote, ili mradi awe mwananchi wangu, awe ni wa Chadema, awe ni wa CCM, ili mradi ni mwananchi wangu. Sitakubali uonevu wa aina yoyote, sitakubali. Simba ni Simba tu, hata kama ameloa maji, sio kama amegeuka kuwa paka, sawa eh? Ukimsogelea anaweza akakurarua vibaya, sawa sawa. Kwa hiyo ninayasema haya nikiwa najua, na ninajua watu wa kwanza kuja kuomba msaada kwangu watakuwa ni vijana wangu wa zamani. Nafahamu hiyo kitu. Na dawa ya adui ni kumuonyesha upendo. Tutatembeza upendo kila mahali. Na hiyo ndiyo kazi iliyotuleta, ni upendo tu. Ukifiwa tunakuja kwako, tunazika mke wako, tunalala na wewe. Ndiyo kazi nitakayokwenda kuifanya, ndio wajibu wangu. Sina muda wa kujibu matusi ya hayo wanayozungumza. Mimi sio wa level hizo. Yaani hivyo ni viwango vyangu. Unajua zamani nilikuwa najua mtu akiwa mzee inabidi awe na busara. Lakini sasa ukiona mzee anaye anatukana unakosa busara, si ndio? Kwa hiyo huna cha kujifunza kwake mzee. Sasa vijana ndio wana hekima zaidi kuliko wazee. Na mimi nawaonyesha hekima zaidi na nitawafundisha uongozi. Nini maana ya uongozi? Uongozi ni karama mtu anapewa na Mwenyezi Mungu, si ndio jamani? Sio kila mtu anaweza kuwa kiongozi, sio kila mtu anaweza kuwa mfanyabiashara, sio kila mtu anaweza kuwa mchungaji, haiwezekani. Kila mmoja amepewa karama ya kwake, na huo ndio wajibu wangu ndani ya miaka 5 nitakaoongoza mji wa Tunduma. Na nawaambia ninakwenda kuubadilisha mji wa Tunduma unakuwa mji wa SADC kama unavyotakiwa uwe. Ninakwenda kufanya mageuzi makubwa ambayo wenzangu walishindwa. Najua wale wenzangu uwezo mdogo, uwezo hiyo ya akili mimi sijui, ila uwezo najua ni mdogo. Mamlaka tuliowakabidhi hawastahili, yamewaelemea. Huo ndio ukweli. Hawawezi kukabiliana na hizi changamoto. Kule jeshini, tulipokuwa jeshini, unajua mimi nimesha kwenda jeshini, sawa? Kwa hiyo mpo na kamanda vile vile. Kama kuna mtu anaweza kuzicheza, nikimaliza hapa tushuke tuzipange, sawa sawa. Simba oye! Simba safi!
Kule kuna kitu kinaitwa tabia 22. Ukiwa jeshini unachunguzwa zile tabia 22. Kwenye zile tabia 22 wakimaliza huwa wanaandika huyu astahili kuwa kiongozi mkubwa. Kama akitakiwa awe kiongozi anatakiwa aishiwe udiwani, anatakiwa aishiwe mwenyekiti wa mtaa. Yule aliyepita alitakiwa aishiwe udiwani pale pale. Uongo? Lakini hii nafasi ni kubwa kulingana. Hiyo mambo ya jeshini mje nitapiga nondo kesho mwakakati pale, nitaimalizia hiyo, sawa? Kwa sababu muda wangu umekwenda sana. Simba oye! Kwa hiyo ninawaomba wananchi wa Tunduma, tarehe 28 nendeni mkapige kura. Na mkishapiga kura nendeni nyumbani kwenu. Watu wa kulinda kura wapo. Hakuna mtu anayeweza kukutishia. Na niwaambie, kuna watu wanasema oh, wale walioua, bado kuna watu wanatafutwa. Wale waliopanga mauaji wanatafutwa na watakamatwa. Ubaya na uzuri wa kesi ya mauaji huwa haiishi siku moja. Yaani siku yoyote, iwe ni mwakani, iwe ni mwaka kesho kutwa, utaunganishwa tu kwenye kesi. Na ile damu ya Brian haiendi bure. Haiendi. Haitakwenda bure. Watu wote waliohusika watachukuliwa hatua. Na ndio maana nasema hivi, nendeni, haki ya kupiga kura ni ya kila mtu. Matokeo yatatangazwa kwa halali. Kila chama kitaweka wakala wake. Usijigeuze eti wewe ni kamanda. Kama umechoka na maisha, tafadhali kajidumbukize chooni. Sawa sawa.
Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Angel TV.